Asante sana. Leo tumepata ugeni wa ofisi ya ubalozi wa Rwanda Tanzania unaoongozwa na Mheshimiwa Balozi Major General Charles Karamba ambao amekuja kututembelea hapa bandari ya Dar es Salaam. Na hii si ni mara ya kwanza tumekaa na uongozi wa ubalozi, lakini hasa hasa kuongea na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi, hii ni mara nyingine kama ya tatu au ya nne. Lakini leo ndio amepata fursa pia kuja kututembelea. Tumeanza na mazungumzo ofisini, tumeangalia namna gani tunaweza tukadumisha ushirikiano wetu kati ya bandari za Tanzania na wafanyabiashara wa Rwanda. Kwa kweli nishukuru sana kwanza, nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi na wafanyabiashara wote wa Rwanda ambao wamekuwa wakitumia bandari zetu kwa muda sasa, na tumeona hata soko letu limekuwa likipanuka sana nchini Rwanda. Sasa hivi tuna market share kubwa sana juu ya 90%. Kwa hiyo ina maana community ya Rwanda inatusaidia sana katika kupromote hizi bandari zetu. Inatumika bandari hii ya Dar es Salaam na inatumika bandari ya Tanga. Na tumefanya mazungumzo, tumepitia changamoto mbalimbali. Kuna changamoto ambazo wafanyabiashara wa Rwanda wanazikabiliana nazo katika kufanya biashara na sisi. Mheshimiwa Balozi ametueleza yote na sisi tumeyapokea zile changamoto zote ambazo tumepewa za kuweza kufanya maboresho katika bandari zetu, bandari hii ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Na mimi niahidi tu kwa niaba ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wote wa TPA tusupport katika kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kutoa huduma bora nzuri zaidi kwa wafanyabiashara wote na waagizaji na wasafirishaji kwa kupitia bandari zetu, kwamba tutaendelea kutoa huduma iliyo nzuri. Changamoto zote tumezipokea, tutazifanyia kazi na wataendelea kuona maboresho kadri siku zinavyozidi kwenda, ili tuweze kuwahudumia vizuri wafanyabiashara na community yote ya wasafirishaji wa nchini Rwanda. Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kututembelea, na sisi tunaahidi ushirikiano zaidi na zaidi, na pale ambapo mtaona pana haja ya kutuambia chochote ili kuendelea kuboresha huduma, tuko tayari kuwasikiliza na tuko tayari kufanyia kazi. Namshukuru sana Balozi.
Ugeni wangu wa hapa na tunafanya nao kazi hapa, muhimu ni kwamba tuje tukutane na mkurugenzi mkuu wa Ports, bandari za Tanzania, Mheshimiwa Eric Hamisi. Kawaida tunazungumza, tunakutana, lakini leo tumemtembelea ofisini kwake, kwanza kumshukuru kazi ambayo tunafanya naye pamoja. Hii bandari za Tanzania ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, mizigo ambao inayotoka na kuingia Rwanda kiasi kikubwa inapitia kwa hizi bandari za Tanzania, na kwa hivyo ni muhimu sisi kama ubalozi tuwe karibu sana na mkurugenzi mkuu wa ports za Dar es Salaam. So kila mara tunakuwa tunajaribu kuona changamoto gani ambao ziko pale, maboresho ya huduma ambao watu wetu wanapata, maboresho hapa ya miundombinu imefanyikana vizuri. So kila siku unakuwepo uongezeko wa mizigo, kwani economy kila mara inakuwa inapanuka, na kwa hivyo ni muhimu sana sisi kama balozi tuwe karibu sana na ports za Tanzania ili tuhakikishe kwamba watu wetu huduma wanazopata ni za hali ya juu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Eric Hamisi kwa usaidizi wake, ako karibu nasi kila siku, tukimtaka tunampata. Na leo kulikuwepo mambo mengi ambao tumezungumza na changamoto ambao tumekutana nazo atazifanyia kazi. Asanteni sana na kushukuru sana.